Kwanza na jinsi nilivyokuwa mimi na Charles wakati wa kipindi cha miaka 3 akiwa Deutsche Welle, tangu Bonn, tangu Cologne mpaka Bonn. Ni mtu ambaye mimi kwa kipindi chote hicho sijawahi kumwona hata siku moja akakunja uso.
Ndugu jamaa watangazaji, marafiki, viongozi mbalimbali, iliyopo Baraza la Wananchi
Ni mtu mcheshi, mwenye kupenda maskhara, na si mtu mwenye choko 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 choko. Hajawahi. Yeye kazi yake, ana wakati wa kupumua, hata kufanya maskhara, na wewe utacheka ukitaka usitake.
dicebur wawakilishi wa
Kwa hivyo ni mtu ambaye nafikiri
Tunaendelea sherehe mbalimbali na mezani kuweza kuingia.
kwake hakuna, sidhani kama kuna yeyote Germany au katika Deutsche Welle anayeweza kusema Charles kuna siku au kuna wakati kamuudhi.
Sasa tu mpaka
Siamini, ndio alivyokuwa.
Musa
Kazi yake kusikilizana na kila mtu, kazi kusikilizana na kila mtu.
baada ya hapo mwili wa
Nakumbuka kabla hajaondoka Bonn kwenda Uingereza kufanya kazi na BBC, aliniambia, unajua wewe, nitakwambia kitu utakuja kukiona baadaye.
wasili, alafu saa 10 uongozi wa dini marehemu Charles Hilary
Huyu akacheka akaenda zake. Sasa nimetaka kulijua jambo lile ni gani, hadi niliposikia akajiunga na BBC, nikasema yule mwanaharamu kweli kweli.
salamu mbalimbali kwa ajili ya
Na mimi uko aliko sasa hivi anasema huyu huyu nimemwambia asimwambie mtu, kisha kuja kusema, lakini ndo alhamdulillah ya uamuzi wa Mungu hauna makosa, tunasema ya. Nitapokuja swali la nasaha yetu sisi kama tuseme wazee wenzetu, tukishatupa kisogo kishakwenda zake mbele haki, sisi kama wazee wa matangazo au wa habari kwa vijana, ningewahusia wajaribu kila wawezalo, wafanye juhudi zaidi wanapokuwa wanafanya kazi yao, wawe wenyewe, wasiwe wanaigiza, kwa sababu kila unapokuwa wewe mwenyewe ndio unakujiamini. Unapojaribu kuigiza, una pengine nimefanya makosa, sivyo? Sasa muhimu ni kupenda kujifunza, kupenda kujifunza, kupenda kusikiliza wengine wanasema, na kujitahidi kutumia lugha safi, kwa sababu matangazo ni kusomesha vile vile. Unapotumia lugha ambayo pengine sio ile safi, inakuwa inaselelea, ile ambayo safi inapotea. Kwa ufupi ningesema hivyo mimi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.